Bwana. Amen. Basi tutaimba nyimbo mbili, alafu tutaimba wimbo wa kuabudu.
Amen. Amen.
Ndugu Yaleni utatufungulia ibada yetu.
Amen.
Yaredi. Hilo jina linanishinda sana. Ndugu Yaredi utatufungulia ibada, na katika kufungua ibada huko utamleta mchungaji moja kwa moja, alafu mchungaji yeye ataendelea.
Amen. Amen.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Amen. Kuamini ujumbe na leo kubatizwa, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Kumwamini mjumbe na leo baharini, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani wewe ni Mungu, ni Mungu wewe. Wewe ni Mungu, ni Mungu haubadiliki, tangu zamani we tangu zamani mani Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani Bwana iki, tangu zamani wewe. Wewe ni neno, wewe ni neno, wewe ni neno, hauba tangu zamani mani Bwana, tangu zamani niwe, tangu zamani zamani Bwana. Amen. Mungu abariki. Basi tutaenda kwenye wimbo wa kuabudu. Baada ya hapo, ndugu, utaendelea na utaratibu ambao nimekuambia. Safari ya endelea ndugu, safari ya endelea dada, nasikia kwenye miti upepo ukivuma, najua safari endelea, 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 endelea dada, huu ndio wakati. Sogea, sogea kwenye chemchemi, kwenye chemichemi, endelea ndugu, Endelea, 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 endelea dada, huu ndio wakati. Sogea, sogea kwenye chemchemi, kwenye chemchemi, endelea ndugu.
Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, hakika tunakushukuru kwa kila jambo. Mfalme, kama tuweza kuelezana kila mmoja wetu hapa, Mfalme, kila mtu ana furaha kubwa sana. Tazama tukio hili ambalo linaendelea mahali hapa, ni tukio ambalo ni kubwa sana. Naamini kwa mbinguni malaika wanafurahia sana vile ambavyo sisi tunafurahia na kurukaruka na kushangilia ushindi huu. Tunaamini hata huko mbinguni pia malaika wanafurahia jambo hili Bwana.
Amen.
Wewe ulijua vyema hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ndugu hawa ambao tuko nao kwamba siku ya leo wangeweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda na tunakuamini wewe kwa sababu huwa ni suala la muda tu, mambo yanafika yanadhihirika na kuwa wazi kabisa Bwana.
Yes.
Tunakushukuru, tunakushangilia Bwana kwa sababu wewe ndiye Mungu mkuu. Bwana, tazama umekuwa nasi tangu ibada kule kanisani, hata umeweza kutusafirisha kuja mahali hapa. Mfalme, hakuna jitihada zozote tulizozifanya, ila ni neema yako tu ndio iliweza kutushikilia hata kuweza kuwepo mahali hapa Bwana. Wewe unajua shauku ya mioyo yetu, wewe unajua tu Mfalme Bwana ile tulikusudia mahali hapa.
Amen.
Tunajua shetani pale ambapo wana wako na binti zako wanapokuwa wakusanyika, yeye mara zote wanajihudhurisha mahali hapo.
Yes.
Tunamkataa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hatuhitaji kumwona akiwa miongoni mwetu, tunamfukuza kwa kuwa tushakuja kumshinda hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, hata pale Kalvari tulimshinda, na mahali hapa pia tunamfukuza.
Asante.
Amen.
Tunahitaji tukio hili likawa ni la baraka, uwe pamoja nasi. Tunamweka mtumishi wako pia mikononi mwako, hata anapokuwa akienda kusoma neno hili Bwana, hebu mfalme kafungue zaidi na zaidi Bwana, hata ikatujenge kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa. Tunayaweka tu chini ya utukufu wako kupitia jina kuu, jina la thamani, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana Yesu awabariki. Basi kabla hatujaenda kwenye ubatizo, tutaka tusome tena neno kwa muda mfupi kidogo, kwa ufupi la utangulizi kabla ya ubatizo. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Na neno letu ambalo tunakwenda kuangalia siku ya leo ni kati ya utofauti ya lile jina la Bwana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu la Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 pamoja na ile Matendo 2:38. Sasa tutakwenda kuangalia utofauti wake ni nini, ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tutaangalia utofauti wake hapo, kisha tutaenda kwenye ubatizo. Kabla sijaenda, naenda kusoma kwanza kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 na mstari ule wa 19. Nitasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi, mstari wa basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Taongezea Matendo sura ya 2 na mstari ule wa 38. Matendo sura ya 2 mstari wa 38 unasema hivi. Inasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Niishie hapa tu, nitaka kufika pale nasema walibatizwa siku hiyo watu 3,000. Bwana Yesu awabariki sana.
Mpaka 40 na kitu huko inaendelea.
Bwana Yesu awabariki sana. Ngoja niendelee kidogo. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagaia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu awabariki sana. Nitaka nisome mpaka hapa. Sasa nitaka nieleze utofauti kati ya maneno haya mawili la Mathayo sura 28 mstari wa 19 na ile Matendo sura ya 2 mstari wa 30. Tunaona Bwana Yesu Kristo pale kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 19 anawaambia wanafunzi wake, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kuangalia hapo, tukija kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari ule wa 8, utaona Bwana Yesu Kristo yeye aliwaambia tena wanafunzi wake wasifanye lolote mpaka Roho atakapokuja juu yao.
Amen.
Na mstari wa 8 unasema, akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi, Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba walikaa gorofani baada ya Yesu kuondoka na kuwapa agizo la kufanya wanafunzi mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Watu wakakaa gorofani wanafunzi wake wakingoja Roho Mtakatifu, kwa sababu hawakupaswa wafanye lolote mpaka Roho aweze kuajilia. Sasa siku ya Pentekoste baada ya Roho kuja, kwenye Matendo sura ya 2 pale tunaona Petro anabadilisha baada ya kusema tubuni mkabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Petro anasema tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Mm.
Hasa nitaka niseme utofauti huu kwa sababu kutoka hapo tunaona hakuna mahala ambapo watu walibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunasoma tena kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 8 mstari ule wa 16, tunaona Filipo alibatiza watu wa Samaria kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ukitoka hapo unasoma tena kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 10 mstari wa 48, unaona ya kwamba Petro tena alibatiza mara ya pili tena kwenye nyumba ya Kornelio kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ukija hapo ukimaliza kwenye Matendo sura ile ya 19, utaona kwamba Paulo naye anawabatiza watu waliobatizwa na Yohana mara ya pili kwenye maji mengi, lakini kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kilichomfanya Paulo aweze kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo mara ya pili wale watu ni jina la Bwana Yesu Kristo, sio maji, kwa sababu Yohana alibatiza kwa maji, lakini anarudia tena kuwabatiza kwa jina la Yesu Kristo ili waweze kupata Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa sababu Matendo sura ya 2:38 Petro alisema tubuni mkabatize kwa jina la Yesu Kristo mpate msamaha wa dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hiyo mkibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo mnapata msamaha wa dhambi, kisha mnapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa swali ambalo tunajiuliza mahali hapa siku ya leo baharini hapa, kwa nini Petro na wanafunzi walibatiza kwa jina la Yesu, hawakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Utofauti wake ni upi? Nitausema utofauti alafu nitasoma kigezo mnanii kwenye Biblia kidogo, baadaye tutaenda kwenye ubatizo. Utofauti wake ni kwamba jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni jina la vyeo vya Mungu ama jina la sifa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sisi wanaume watu wazima ambao mnatuona wote hapa, sisi ni akina baba. Lakini watoto wetu wako hapa, ukiwauliza hao watoto baba yako anaitwa nani? Mwanangu yuko hapa. Hawezi kusema baba yangu anaitwa baba. Atasema baba yangu anaitwa Wilfred. Hilo ndio jina langu mimi baba. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini kuna watoto wengine unaweza kukuta akili zake sio nzuri. Umesikia watoto wanaulizwa baba yako jina lake, anasema mimi mtoto wa baba, baba yangu anaitwa baba. Unajua huyu mtoto akili hana nzuri.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Mm.
Sasa kuna watoto wengine wa kiroho. Kuna watoto wengine wanaitwa Wakristo, wamemwamini Yesu Kristo. Ukiwauliza baba wa mbinguni anaitwa nani, wanasema baba wa mbinguni anaitwa Baba. Hawa tunajua na wenyewe akili hawana vizuri kama wale watoto wa duniani ambao wanasema baba yao anaitwa baba.
Mm. Mm. Baba.
Hawajui kwamba baba ni sifa, sio jina.
Mm.
Hawajui baba ni cheo, sio jina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mimi hapa nilipo na baba yangu na mama yangu.
Nikiulizwa baba yako jina lako nani, nasema anaitwa Isaya kwa sababu na akili timamu.
Yes.
Lakini ningekuwa taira sasa hivi ukaniuliza baba yako anaitwa nani, ningesema anaitwa baba.
Anaitwa Baba.
Kwa hiyo kusema baba ni kutokuwa na akili vizuri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna akili ya kimwili na akili ya kiroho. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akili ya kimwili na akili ya kiroho, kwa sababu akili ya kimwili ni mfano wa akili ya kiroho. Kwa hiyo mtoto akishindwa kumuita baba yake wa kimwili jina lake, akimwita baba, tunajua huyu ni taira. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Au akili bado hazijawa, akiwa mtoto mchanga anakuwa kweli akili hazijakomaa. Lakini kuna mtoto yuko la saba, anasema baba yangu anaitwa baba, unajua huyu ni taira. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kuna mataira wa kiroho wanasema baba wa mbinguni anaitwa baba. Hata ukiambia jina lake haitwi baba, ukamwambia hataki, anang'ang'ana na baba. Lakini sisi tuna akili. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo baba yangu akiulizwa mwanao anaitwa nani, anasema anaitwa Wilfred. Hata we baba yako akiulizwa jina lako, baba yako wewe unayenisikiliza, hausemi anaitwa baba, unasema jina lake kama Joni au Antoni. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa na Mungu ana mtoto. Yesu alisema mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana. Hasa mwana wa Mungu anajulikana, watu wote tunamjua dunia nzima. Ukiambiwa utumie jina la mwana wa Mungu, tunajua wote mwana wa Mungu anaitwa jina lake Yesu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Jina la Yesu ndio jina la mwana wa Mungu. Lakini kuna mataira wengine wako katika imani ya Kristo hawaelewi, kuuliza mwana wa Mungu anaitwa nani, wanasema mwana wa Mungu anaitwa mwana. Tunajua ni taira. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Njoo upate dawa. Kuna nabii ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kukuwekea sawa hayo maandiko. Huyu nabii ana dawa ya kukupaka ili uweze kuona vizuri maandiko. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa na jina la Roho. Roho sio jina. Roho ni uhai. Kuna uhai wa duniani ndio roho zetu sisi. Kuna uhai wa milele au uhai wa Mungu ambao unaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo roho sio jina. Kwa hiyo roho ina jina lake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa nitaka kusema jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho, alafu nitaje utofauti na jina la Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu abariki sana. Alafu nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa, kama vile mimi Wilfred Isaya Mwakapila ndio naitwa majina yangu matatu, napatikana mimi. Kusema Wilfred siwezi kueleweka kama mimi, pengine kuna Wilfred mwingine ambaye ni ukoo wetu au mwingine ukoo mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo naitwa Wilfred Isaya Mwakapila. Naye Mungu kwa sababu alituumba kwa mfano wake, naye ana majina matatu kamili. Hilo Wilfred Isaya Mwakatage ndio jina langu mimi kamili. Bwana Yesu abariki sana. Na Mungu ana majina matatu kamili. Ana jina la Baba, ana jina la Mwana, ana jina la Roho Mtakatifu. Na mimi jina la Mwana naitwa Wilfred, jina la Baba anaitwa Isaya, jina la ukoo anaitwa Mwakapila. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Mwakapila ni jina la ukoo, naye Mungu ana jina la kwake Mwana, ana jina la Baba, ana jina la ukoo. Kwa hiyo jina la Baba wa mbinguni anaitwa Bwana. Nakumbuka kipindi kile cha Nabii Eliya, wakati wameenda kwenye mlima Karmeli, walikuwa wanashindana na manabii wa Baali. Bwana Yesu abariki sana. Eliya akasema na ijulikane kwamba Bwana ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Eliya alisema Bwana ndiye Mungu, moto ukashuka mlima Karmeli ukalamba ile sadaka na kuteketeza. Sasa huyu Bwana ambaye ndiye alikuwa Yehova Agano la Kale, Eliya alimwita Bwana, alikuja katika mwili akazaliwa kama mtoto. Tofauti kidogo na mimi, nilianza na mtoto alafu nimekuwa baba alafu nakuwa babu. Bwana Yesu abariki sana. Mungu yeye alianza na baba kwa sababu baba ndio mzazi wa vitu vyote vya kiroho na vya kimwili. Bwana Yesu abariki sana. Akaja akawa mwana alipozaliwa na Mariamu, akawa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Alipokuwa amezaliwa hapa duniani anaitwa mwana wa Mungu, jina lake lilikuwa Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu anaitwa Yesu. Kwa hiyo jina la Baba ni Bwana, jina la Mwana ni Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alafu jina la ukoo wa mbinguni anaitwa Kristo. Ndio maana sisi tunaitwa Wakristo. Huo ni ukoo wa familia ya Mungu.
Ukoo wetu wa kimbinguni.
Haleluya.
Amen.
Wakristo ni ukoo wa familia ya Mungu.
Kwa hiyo tunapata jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hakuna jina jingine lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya kuzimu chini ya nchi.
Mm.
Na maandiko yanasema vitu vyote vya mbinguni vitaitwa kwa jina la Yesu, vitu vyote vya duniani vitaitwa kwa jina la Yesu, na vitu vyote vya kuzimu vitaitwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Haleluya. Kwa hiyo Wafilipi inasema, Wafilipi 2, vitu vyote mbinguni vitapiga magoti, kila kitu vitasema Yesu ni Bwana. Wewe unayefikiri kuna baba mwingine ambaye sio Bwana Yesu yuko huko mbinguni, huyo baba atapiga magoti kwa jina la Yesu Kristo na kumwabudu na kusema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Duniani vitu vyote vitapiga magoti wakati unakuja, kwa sababu vitu vyote vitatiishwa chini ya uwezo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Mm.
Kwa hiyo hapo tumepata jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, inaitwa Bwana Yesu Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama vile nitoe mfano mwingine alafu nimalizie mfano mwingine, napenda kutoa mfano wa rais wetu sisi wa Tanzania sasa hivi anaitwa Samia Suluhu Hassan. Haleluya.
Mm.
Alafu sasa tunakwenda pale sehemu Rais Samia anakava nafasi ya Yesu Kristo. Alafu Rais Samia anatuagiza sisi ndio wanafunzi wake wa Tanzania. Wanafunzi wake anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Rais na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haleluya.
Mm.
Hilo neno akisema hivyo ni sawa tu na Yesu aliposema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Mm.
Hapa rais wetu anatuambia mkiwabatiza kwa jina la Rais na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haleluya.
Mm.
Sasa hivyo ni vyeo vya huyu mtu. Sasa sisi tunaenda tunapata Roho Mtakatifu anatufunulia, tunapata ufunuo kwamba huyu rais na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaitwa Samia Suluhu Hassan. Haleluya.
Mm. Amen.
Tunabatiza kwa jina la Samia Suluhu Hassan. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio alibatiza Petro kwenye Matendo sura ile ya 2 na sura ile ya 10, na Paulo sura ya 19 Matendo na sura ile ya 8 Filipo. Walipata ufunuo wakajua jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo, kama vile ambavyo sisi tumepata ufunuo wa Kitanzania kwamba jina lake anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Haitwi rais na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Tunajua hivyo ni vyeo vyake.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hivyo ni vyeo vya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko anasema kwenye Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtoto uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na tunajua vyeo vinakaa kwenye mabega, tunaona askari wanaweka vyeo kwenye mabega. Kwa hiyo huo ndio uweza wa kifalme, nikiwa na maana kwamba hivyo ni vyeo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vyeo. Mtoto ndio Baba huyo huyo, ndio Roho Mtakatifu huyo huyo. Jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi, anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo akina Petro walipata ufunuo wakabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na Watanzania wenye akili wanajua huyu rais na amiri jeshi mkuu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hao wana akili. Watanzania wasio na akili, Bwana Yesu abariki sana.
Mm.
Sasa hata wale wa kwenye Biblia sio sawa na tufananisha Watanzania, kwa sababu wale wakati Yesu anaagiza wenyewe hawakuwepo pale. Hao wanaohubiri wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hawakuwepo, Yesu anawaagiza pale. Mitume walioagizwa wamebatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe, mimi na wewe ambaye tuko sasa hivi tuliofanywa kuwa wanafunzi na mitume tunabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo ni makosa makubwa sana. Haleluya.
Amen.
Sasa niseme tofauti yake hapo nimalize. Tofauti yake tumesema ni vyeo. Bwana Yesu abariki sana. Kwamba Matendo 28:19 ni vyeo vya Mungu, lakini tena Matendo sura ya 2 mstari wa 8 hiyo ni jina lake.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa inawezekana ukawa hujanielewa hivi nilivyosema. Inawezekana ukawa hujanielewa nilivyosema na maanisha nini. Nageuza upande wa pili. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu kuna watu wabishi, unapohubiri hivi wanaanza kubishana na hilo neno, wanachukua Mathayo 28:19 wanaanza kuisoma, wanapinga Matendo sura ya 2 mstari wa 38 na sura ya 19 ile wanapinga. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa neno lolote kwenye Biblia kama lina shida, unasoma huwezi kulielewa vizuri. Wewe ndugu yangu naye nisikiliza, unasoma hilo neno huwezi kuelewa vizuri, kama hili la Mathayo 28:19 na Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Haleluya.
Amen.
Unasoma huwezi kuelewa vizuri. Kuna masharti ambayo Mungu alisema. Tasoma hayo masharti kidogo, alafu nitakuwa nimemaliza na wewe utakuwa umenielewa. Masharti yake ni haya hapa. Nasoma sura ya 8 kitabu cha Yohana. Sura ya 8 kitabu cha Yohana na mstari wa 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sura ya 8 mstari ule wa 17. Tasoma mstari wa 17 unasema hivi. Mstari wa 17 unasema hivi: tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Kwa hiyo Torati imesema ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ikiwa na maana hili neno ni Yesu Kristo. Sasa hili neno Yesu Kristo lina mashahidi. Kama kuna jambo moja tunabishana, tunatafuta mashahidi. Na mashahidi wa hili neno ni mitume 12 wa Yesu pamoja na manabii. Kwa hiyo kama kuna utata kwenye Mathayo 28:19 na Matendo sura ile ya 2 mstari wa 38, tunabishana hayo maneno mawili, tunatafuta mashahidi wa kushuhudia, wafike wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hebu niongeze leo neno nikazie hilo kwanza. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 13, nasoma hapo mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza, tasoma hapo kidogo, karibu nimalizie. Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari ule wa kwanza. Tasoma kwa jina la Bwana. Inasema hii ndiyo mara ya tatu na mimi mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hiyo neno hili linashuhudiwa na watu wawili au watatu. Sasa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu huko kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 peke yake. Kwa hiyo kama shahidi tunampata mmoja, na huyo shahidi anasema Yesu alisema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna shahidi mwingine tena. Kwa hiyo neno halijathibitika, ina maana hilo ni fumbo, na fumbo hilo linafumbuliwa kwenye Matendo sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo una mashahidi watatu, tawataja, wamefika watatu, lakini kipimo kimekuwa wawili au watatu. Sijaona sehemu nyingine kwenye Biblia ambapo kunasema ukabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Iko Mathayo peke yake kwenye sura 28 mstari wa 19. Lakini tunasema mashahidi ambao walishuhudia ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo Matendo 2:38 tunaona Petro anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na hiyo 8 Matendo mstari wa 16 tunaona Filipo anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tena anashuhudia mara mbili Petro kwenye Matendo sura ya 10 mstari wa 48. Tena huyo anashuhudia tena. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Petro ameshuhudia mara mbili peke yake, Matendo sura ya 2 38 na Matendo sura ya 10 48, 47, 48. Tunaona anashuhudia pale kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Alafu tunamalizia shahidi wa tatu Paulo kwenye Matendo sura ile ya 19. Pale Paulo tunaona kwenye mstari wa 5 anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa jinsi hii tunatangaza kwa ulimwengu wote na umma wote wa wakati wetu kwamba ubatizo sahihi ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu mashahidi wamefika watatu, Petro, Filipo pamoja na Paulo wanashuhudia.
Hao ni mashahidi wanaothibitisha kwamba ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ndugu ambao wanakwenda kubatizwa waje hapa mbele wapige magoti wakati ndugu anaimba wimbo wa polepole wa kuabudu, na wenyewe mnaomba, kwa sababu Petro alipokuwa amewahubiria siku ya Pentekoste, Matendo sura ya 2, wakasema tufanyeje ndugu zetu? Kwenye Matendo 32 sura ya 2 mstari wa 36, Petro akasema huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Wayahudi wanajua kwamba kusema Bwana na Kristo maana yake ni Mungu. Hapo tunapata kwanza jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Wayahudi wakawa na huzunika, wanajua kwamba tumemuua Masihi, tumemuua Mungu. Watu hawaelewi mtu akisema Yesu ni Kristo. Ukisema Yesu ni Kristo maana yake Yesu ni Mungu, kwa sababu Kristo ni Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa wakajua kwamba kumbe walikuwa wanapinga Kristo. Hasa na sisi wa Kristo kwenye madhehebu yetu tumepinga sana Yesu. Tunasema tunamwabudu Yesu, lakini tumempinga sana Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa fundisho la utatu na mafundisho mengineyo ya ambayo tunayajua mengi tu tumepinga Mungu. Kwa hiyo na hawa ndugu inatakiwa sasa wakati wimbo unaimba mweze kutubu, kwa sababu Petro anasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu mupate msamaha wa dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakuwa unasema kimoyomoyo, na mimi nakuombea wakati pambio la kuabudu linaimbwa, unasema Mungu nilifanya hiyo, naomba unisamee. Na kikubwa cha kuomba msamaha ni kile kwamba Mungu sikukujua, nilikuwa sijui kama wale watu wa Pentekoste, Matendo sura ya 2 kitabu cha Matendo, walikuwa hawajajua kwamba wewe ndio Bwana, lakini mimi nimeshajua kwamba wewe ni Bwana, nageuka naanza upya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Basi karibu ndugu.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Wakati huo mnaomba polepole. Bwana Yesu Kristo, tazama ndugu yangu huyu Samsoni amekuja siku ya leo kwa ajili ya kubatizwa.
Kumbe sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Ameangalia katika neno lako na kuona ya kwamba ubatizo ni kwenye maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo tu.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Na umesema akitubu akabatizwa kwa jina lako Bwana Yesu, ukasema ya kwamba atakuwa kiumbe kipya, yataanza maisha mapya ya umilele ndani yake. Nami namkabidhi katika uweza wako yote ambayo amekuwa akifanya huko nyuma, Baba, ukayatupilie katika bahari ya usahaulifu, na kwenda kumbatiza katika bahari hii na kuzika dhambi zote Bwana, na kuzika utu wote wa dhambi Bwana Yesu, kama vile ambavyo wale watu walifia katika bahari ya Shamu, wale askari wa Misri na Farao walifia bahari ya Shamu.
Kumbe hii sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi. Kumbe, mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Tazama, kuna mapepo ya kizehebu, kuna mapepo ya kidini, kuna mapepo mbalimbali ya ulimwengu huu.
Kuishi kwangu sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Baba, hayo ni mafarao ya kisasa na wanajeshi wa kisasa. Tazama hayo mafarao ya kisasa na majeshi ya kisasa ya kuzimu, tunakwenda kuyazika leo kwenye maji huko, yakafie huko katika jina la Yesu Kristo.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Tunakomesha kutokuamini tukamwache. Baba, namkabidhi katika uwezo wako sasa, naomba ukamsamee makosa yote, ukayatupe kwenye ile bahari ya usahaulifu, wala usiyakumbuke tena katika jina la Yesu Kristo.
Kuamini kwangu sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Namwacha ndugu yangu huyu Samsoni katika uwezo wako Baba, ukaambatane naye kutoka sasa na umilele wote. Tazama ndugu yangu Ima huyu ameamua kufuata wewe.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Tazama amekuwa ni kijana anaonekana mdogo, lakini ameelewa neno lako, anakwenda kubatizwa leo katika maji haya. Na mkabidhi katika uwezo wako Bwana. Naomba ikawe kumbukumbu siku ya leo ya kwamba alikuja katika bahari hii kwa ajili ya kubatizwa.
Ibada yangu sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Na mkabidhi Ima katika uwezo wako, na mkabidhi Ima katika mamlaka yako. Tazama Baba, kila namna ya ulimwengu ambao umekuwa ukimsumbua ndani yake, Baba, tunakwenda kuuzika kwenye maji kama wale watu wa kipindi cha Nuhu ambao walikufa wakisema Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Wale ni wapepo wa kipindi cha Nuhu, kama wale mapepo wa bahari ya Shamu wakina Farao na wote. Baba, tunakwenda kuwazika siku ya leo mahali hapa hao maroho wote wa kuzimu na kila namna ya roho isiyofaa.
Kuimba kwangu sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Tazama Ima ukawe naye, ambatana na maisha yake hapa duniani na hata mbinguni, usimwache hata sekunde moja.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Hiyo nguzo ya moto ilikuwa pamoja na nabii wetu William Marion Branham ikaambatana na ndugu huyu. Basi ukamsamehe yote aliyokuwa akifanya, sasa amejileta mbele zako Bwana. Tunajua siku ile ya hukumu ya mwisho Baba, tazama siku ile Ile sauti itarudia tena ambayo ilitoka kwa Branham, na hii sauti ya mahali hapa kwa ndugu Samsoni na mimi na ndugu yetu Ima.
Maombi yangu sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi. Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Baba, hii sauti itarudiwa ya kwamba tumekuomba siku ya leo utulinde katika maisha yetu yote ya hapa duniani na kila balaa na kila mikosi, kamwepushe Ima pamoja na Samson, ukaambatane nao ye wao pamoja na ndugu na familia zao wote, maisha yao yote sasa wakabatizwe wakawe Wakristo.
Kunena kwa lugha sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tuwakabidhi mikononi mwako. Amen.
Kumbe mimi sio chochote, damu ya Yesu ilifanya kazi.
Bwana Yesu awabariki. Basi tutakwenda kwenye maji. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Tunakwenda kwenye maji. Nataka kutangulia hao. Twende ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Vua viatu hivyo bro, vua viatu.
Haleluya. Hivi upande wa mashariki ni upi?
Nalifurahia walipo twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalirukaruka waliponiambia na twende kwenye ubatizo.
Unaitwa Samson Darugisi.
Twende, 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 twende.
Basi. Samson, unaitwa Samson Stefano Darugisi. Hebu shika.
Nalirukaruka waliponiambia twende tukabatize.
Sasa hebu Tony Stefano Ndarugisi kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Twende na twende,
Bwana Yesu Kristo, narudia tena katika siku ya leo kwamba ndugu yangu Samsoni amebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
twende, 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 twende kwenye ubatizo.
Baba ametimiza lile neno lako alivyohubiri ile sura ya 8 ya 2 mstari wa 38. Naomba usimwache ukutane naye tena maisha yake yote.
Jito cha
Ulisema ukibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo utapata Roho Mtakatifu. Akajae akajae kila siku na saa, baadaye Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu namkabidhi katika mkono wako.
Na
Amen.
uweza kujipa Mwokozi,
Njoo Ima, njoo.
kijito cha utakaso izame kuoshwa
Unaogopa?
na msifu Bwana.
Sasa huku na hivi
Hiyo nimepata utakaso, viumbe vivyo aona damu ina nguvu.
Auzami. Ameishia humu. Piga magoti. Auzami.
Uovu uliodhulumu
Hebu kwanza unaitwa nani? Emmanuel.
kijito kito taso nizame
Ehe. Usiogope, yani hamna shida. William nakubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
kuoshwa uo
Yesu Kristo, tazama huyu William tumembatiza leo
nimepata taka naondoka
batizo sana. Tazama
bwangu na
katika mwili wa nyama na
kabisa Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo na msifu Bwana kwa
Naogopa kidogo. Au na kwa hiyo nime
pata utakaso.
Furaha
mwenye dhambi moja akitubu,
Amen, amen, amen.
mwenye dhambi moja akitubu,
Shalom, shalom, shalom.
na siku ile,
tutapaa kwenda naye mbinguni.
na siku moja,
Tutapaa kwenda nao milele.
Mwenye dhambi moja akitubu,
Ndimo mwenye dhambi moja akitusubiri,
na siku moja,
tutapaa kwanza
nitaona milele.
na siku moja.
Tutapaa kwenda mbinguni.
tutapaa kwenda naye mbinguni. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Basi nilipenda tena wapige magoti tena tuweze kuomba kwa kutoa shukrani mbele za Mungu tena, na ningependa shemasi wetu aombe sasa hivi.
Zima.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Aombe kumshukuru Mungu na kuwakabidhi kwa Bwana aweze kuambatana nao katika maisha yao yote. Amina. Karibu.
Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, hakika tuna furaha kubwa sana kama ambavyo tumetangulia kusema. Shangwe hii na vigelegele hivi ambavyo vinapigwa mahali hapa ni ushindi mmoja mkubwa sana Bwana Yesu Kristo. Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu wa thamani, ndugu Samson. Bwana, tazama namweka tu mikononi mwako Bwana. Wewe ulimjua vyema Bwana kwamba siku na tarehe kama ya leo au angeweza tu kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Tazama, kupitia mtumishi wako ulikuwa ukitufundisha Bwana kwamba ubatizo wa kweli ni ubatizo kwa maji mengi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na tunashukuru ndugu yetu, na sisi ni mashuhuda tosha kwamba ndugu yetu wa thamani ndugu Samson ameweza kubatizwa ubatizo huo ambao ni ubatizo sahihi. Bwana, namkabidhi mikononi mwako nikiamini Mfalme Bwana utamshikilia Bwana. Sisi binadamu kwa macho yetu ya kibinadamu tunahesabu leo ndo ameanza safari Bwana. Lakini wewe hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ulimwona ndugu yetu wa thamani ni mwamini hiyo kabisa Bwana.
Amen. Amina.
Mfalme, anza pamoja naye, umepiganie kabisa Bwana. Tunajua vita vinaweza vikainuka kwa namna moja ama nyingine, lakini wewe Mungu ambaye ulimchagua kimbele utamlinda, utampigania na atasimama imara.
Amen.
Naweka mikononi mwake familia yake, mke wake, watoto wake, ndugu zake, wote tu ambao uliwakusudia pengine kupitia yeye na wenyewe unaweza kuona ukweli huu Bwana.
Amen. Amen.
Tunamkabidhi chini ya damu yako kupitia jina kuu, jina la thamani, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi, namweka pia mikononi mwako ndugu yangu wa thamani Emmanuel. Bwana ni kijana tu mdogo, lakini wewe kimbele ulijua kwamba siku ya leo na yeye pia angeweza kubatizwa. Bwana, tunajua kuna changamoto nyingi sana za vijana ambazo wanapitia. Wengine ungeweza kushuhudia ujumbe na kuona haifai chochote, lakini wewe kwa sababu ni Mungu ulio mkuu umeweza kumshikilia ndugu yetu wa thamani. Najua sio jitihada zake na sio ushawishi wa mtu yoyote yule, bali ni wewe Mungu ambaye umeweza kukamata nafsi yake na akaona kabisa kabisa huu ni ukweli. Wewe Mungu ambaye ni mkuu, namkabidhi mikononi mwako ndugu yangu huyu wa thamani.
Amen.
Simama pamoja naye, tembea naye kila anapoenda. Pengine ni mwanafunzi huko kwenye masomo, tembea naye ukimshikilia huko kwenye masomo Bwana. Tunajua ni chombo tosha ambacho umekiandaa kwa namna fulani, tunaamini wewe utakitumia vile upendavyo wewe Bwana. Mfalme, tuna furaha kubwa sana na sisi tuna mashuhuda tosha kwamba ndugu yetu wa thamani ndugu Emmanuel amebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mfalme, mlinde, mpiganie. Mfalme, shikilia hata wazazi wake pia Bwana. Kila chochote ambacho kakifanya ukapate kuweza kumbariki Bwana. Tunayakabidhi yote chini ya uweza wako kupitia jina kuu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Ndugu, hongera, umekuwa mwaminio sana. Hongera, umekuwa mwaminio sasa. Mungu awatangulie. Amina, amina.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina, amina, amina. Amina.
Amen.
Amina. Mungu ambariki sana.
Amina. Nasikia kucheka kama hii sio spika ni Amina. Amina.